Thank you so much for joining with us. Karibuni sana, hapa ni Women's View, ile programu yako. And we are here. Tunaendelea na mashows and today yenye niko nayo ni fire. I'm telling you. Hey, hii sijui, you have to sit down and you tune in until the end. I'm your girl Shiro Wangige and I'm here to host you into something very interesting. Probably yenye umekuwa ukijua ama unaona unasikia because ina trend. So siku hizi wanaume wamekuwa kazi ni kunyoa, by the way. Sijui ama nyinyi mmekuwa na hiyo issue. Men are visiting executive vinyozis for very many times in a week. Nywele zao, by the way, siku hizi zinamea haraka. I don't know kwa nini. Na that is why I want us to talk about the new executive kinyozis in town for men. Hizo vinyozi hata sasa siku hizi zimekuwa ni kama salon. Akienda asubuhi hivi anarudi kitu saa 6 pale, kama ni kama ameporwa pesa, ana kama 5,000 hivi. And then you need to know why and what happens there. Because of late, I know lazima ukuwe uko na hint of what at least we are about to touch on this specific topic, because imekuwa sasa ni kama, sitaki kusema ni kama nini, lakini iko na packages zenye ziko hapo juu, ziko entertaining for men, and that is why they always go and visit those kinyozis. So I want you to keep up with this conversation. Nitumie hizo comments, tell me your concerns, vitu zote, maswali, nitumie zote. I will ask here for you. Our SMS line is 21144. Our social media handle, we are GBS TV Africa. Karibuni sana. And I'm not alone, kama kawaida. This conversation has to run with some guests on board. And we are having a man, by the way. Eh? Ndio akuja atupe your experience ya the other side. Welcome so much.
Thank you so much.
Sasa sijui tutasema aje, our highness. Karibu sana.
Asante sana.
Let my viewer know who you are.
Yeah, before wajue naitwa nani, I hope my wife is not watching. Manake mambo ya vinyozi itakuwa ni noma sana tu.
Leo urudi nyumbani.
Ah, leo naweza kataa kurudi nyumbani. Anyway, I'm called JT, full Jeremiah Thomas, but people call me JT. That's also my stage name.
Okay.
I'm a producer, TV producer, I'm a musician, I'm a celebrity, let me say.
Okay.
Yeah.
You can feel he's the right person here. Ni kama hawa watu ndio wanaenda kutengeneza kushave mara nyingi. Sasa, let us also welcome a lady with us here. I believe my viewer wanakujua already. Umekuwa sweetheart to them.
Wow.
Welcome.
Thank you.
Yeah.
My name is Kate Waliaro, and I'm happy to be here, and especially with this conversation. And it's been tough for the ladies, but we have to take the bull by its horns.
Hapo sasa. Tujue vile tutaikanyaga.
Yes.
So of late, sijui ama nianze ama niache hapa. Lakini wacha niguzie kwanza. Of late nimekuwa nikiona tu clips tuna trend twa a man akiwa kwa kinyozi anasheviwa, and there are some ladies, well built ladies, beautiful, you know, Africans, eh? Shaking all over, or rather some parts, and entertaining the man.
Be precise. Shaking their strongholds.
Shaking what? Shaking what?
Eh?
Eh? Shaking what? Utatuambia, wacha kutuuliza.
Shaking what?
Tell them, tell them, Shiro.
Yes.
It's shaking their strongholds, yeah?
Yes.
The African strongholds.
Ni nini hiyo?
And I'm very bitter.
Hiyo ni gani? You are very bitter.
It's definitely the backside.
Now who? The baba ama the mama?
It's definitely the mama because the baba here.
Okay, are we talking about the baba, the barber shop? Baba, ama we
Yeah.
Executive, weka jina executive juu hizo ndizo vitu zimeandikwa siku hizi
Executive barber shop.
Okay.
kwa vinyozi, si ndio?
Okay.
Yes, so and that is what we have been seeing. By the way, mi sikuwa ninajua ama hizo ndo vitu zinaendaga until they started to trend, uto to clips and other people mpaka wanafanywa massage. Mtu ameenda tu kunyolewa kichwa, unashangaa shati ilitoka aje ama nyolewa.
Ah, shati lazima itatoka. Shati lazima itatoka. Unaona kwanza kama sahii mimi hata hii nywele yangu ni kama nimekaa sana, ni vile si the baba.
Lakini naona ndevu zimepigwa kati.
Sasa ayuko mwenye ananifanyanga massage, ayuko.
Oh my God.
So amechukua, I think ni sijui ni off ama manake nikipiga simu ni kama ashiki, ni kama amechukua off.
Hayuko.
So nimeona nywele wacha ni ikaekae kidogo.
Ama kuna mwenye alilipa long.
But sasa nikienda naona tu Sababu hayuko, let me just do the beard because she's not there.
Are you serious? Juu hayuko mwenye anakufanyia massage, lakini wakunyoa ako.
Yeah, she's not there. So I'm forced. Wakunyoa wako, lakini kama huyo wa massage hayuko, why should I shave?
You don't want the service.
Ah ah.
So umezoea hizo mikono in short.
Wacha akirudi nitafanyiwa the whole package.
Ndio nywele iko karibu kufika nini?
Kai mother.
Imemeamea kidogo.
Tunaweza shuka sasa.
Ilikuwa na kila 2 days I used to do.
Hey, JT, you've talked of the you'll be done for the whole package. Ebu break down the package tuelewe sisi club ya Goat Wives.
Yeah. Oh, the whole package, eh? You see, first of all, eh?
Go to wives.
You see, after by the way, I go to the barber shop after every, like, let's say 2 days.
2 days.
Yeah, hata saa ingine natakanga kwenda after a day.
Okay.
Ile tu unaonanga haijamea.
Kwani JT unafanya nini huko? No, you need to tell us ni nini imefanyika.
You see, once you go to that shop, eh? Kwanza unanyolewa vizuri. Ukishanyolewa vizuri, there's another service.
Gani?
Unaambiwaga, hebu tuingie hapa kwa karoom.
Ay, okay. Ehe.
Hapo kwako karoom, shida zote zinawekwa chini.
Ehe.
You know?
Na when you talk of shida zote, juu umesema unafanyiwa massage na ukifanyiwa massage kuna shida zingine zinaibuka.
Yeah. You see, wanaume tuko na stress nyingi.
Jesus.
Tunatafuta pesa, we are looking for money for you people, eh?
For us na for kinyozi.
For you people and for the family. Kule nyumbani unapigiwa simu, mama ni mgonjwa, sijui there's a lot. So nikiingia kwa nyumba, the first thing mnaanza kelele. Oh, sijui baba watoto, sijui hakuna maziwa, sijui school fees, sijui stress, sijakula, niko na njaa, umeanza stress. But naona wacha nipitie kwa kinyozi nitoe stress.
But before Yenye utaendea kwanza.
Maanake ukiingia pale, kwa hiyo room nimesema, kwanza kuna kamashini kengine wako nako kana tu like tuwaya.
Hiyo room. Ehe, nikakufanya nini?
Wanafanyanga kwa kichwa hivi, unasikia all the veins zinasimama.
Nika nini?
All the veins everywhere.
Uko serious?
Ah, si mmeuliza mambo ya kinyozi vile
Hizo
Sasa ndio
tunafanyiwa
ndo vitu watu
maana
huko ndani.
wanaenda.
mnaendanga every one day or every 2 days.
No, he says he wants to go even after one day.
Every 2 days.
Huyu ni kama atakuwa naenda.
Yeah.
Sasa umefika pale, service moja ni ya kako kakitu, ako kakitu.
Yeah, kwa kitu
Kanakaa aje?
kana kanga kama kakichungi kako na tuwaya kanafanyanga kwa
I think nimekaona.
Kana relax, kana relax nini?
una muscles unasikia mpaka veins zote zinasimama. Damu unasikia inapita vizuri.
Mbona ninacheka?
Bado hawajaanza mikono.
Ai, usiseme.
Hiyo sasa
I am even worried.
hiyo of course kwa nyumba unajua siwezi fanywa vitu kama hizo.
I am worried.
Oh, juu ya hizo stress.
Juu kama kachuma kanaanza kazi na tumeona clip ya mwenye ana vibrate pale.
Uto tuchuma hata kwa nyumba.
Tuko na ni vile tu kidogo, lakini niulize, JT, ukiwa tuseme sasa umeenda umefanyiwa hivyo, yaani unaga tu ka thought ka "I wish my wife ndiye angekuwa ananifanyia"?
Oh.
Ah, you see, I think sijui siongelei wanawake vibaya, lakini mkishaona kuna ile kuzoeana.
Ah.
Unaona nga huyu ni mtu wangu, hakuna mahali anaweza enda. Kuna hiyo aspect anajua nga hiki ni kimutu tu changu, hiki ni kimutu tu changu, akiwezi enda mahali.
Sisi tuko hapo.
So their services anajua hata akitaka kufanya hakuna mahali naenda.
Ah, before uendelee, juu unaona Kate ataban. Kate, hiyo story imekupata wapi?
Unajua,
Hiyo trending imekupata, imekuweka kwa kona gani? Because we were starting the show and you were saying I'm very bitter. Like, imekupata wapi hiyo story ya vinyozi?
no, it's very depressing even listening to him.
Inakusumbua akili?
How depressing because
Inanisumbua because the way he's explaining, sina shida ukitolewa stress, lakini kuna namna venye basi mnatolewa stress and now even the upgrade, then it says now the service that we get at home, the small service that unafikishanga, so unasema kuna stress na imekukula mpaka sasa maybe and this person umeita kimutu changu, my person mwenye haezi enda mahali, this is my person. So mwanamke huku nyumbani, you do not think about this woman pia ana stress zake, angetaka kutolewa stress, we unazipitisha kwa kinyozi.
Na sasa tuseme ni bwana yako Kate. Hajaienda hizo executive ama haujajua bado?
Mimi sitaki kujua, sitaki kukufa, but najua ziko,
So hautaki kujua kama anafanyiwa.
Unajua ziko.
najua ziko, but imagine Shiro, imagine venye anaeleza, and then you know your person kila mara akienda kwa kinyozi, it's after every 2 days, you know what is going to happen.
But ni ukweli, you see, wacha nikuulize, nikiingia kwa nyumba, kitu ya kwanza ataanza si ni kelele.
Hapana.
Okay, hata kama si kelele, kuna story hazitanibamba pale kwa nyumba. But hapa kwa kinyozi nikiingia, nikishaingizwa
Hakuna mtu anakuuliza.
You are welcomed.
hakuna story ananiuliza ati oh sijui mkate, sijui mikono inaingizwa.
Yes.
Bila hata kuniuliza mambo ya sijui maziwa.
Wapi?
Akishafanya mikono hivi na relax.
JT, tulibaki pale kwa kale kakitu.
Usingizi inakam.
Tulibaki kwa kale
Pale ka kitu.
Hata hatujaenda mbali, imagine.
kakitu, kale kakuweka hivi. Eh? Because tunataka kujua hiyo picture vizuri. By the way, mimi nakusupport kimpango hivi.
Ah!
Au kakitu wewe kwa nyumba hauna kwanza, si ndio?
Siwache ninunue. Kama hako kakitu.
Huwezi
Haujaifikiria kanaga
hata
See, now you are saying
ni relax.
hatujui kana kuanga by the way.
hatujui.
Eh.
Hata nikija kwa nyumba niko sure huwezi chukua kwa kitu niambie baba nani, hebu kuja huku bedroom nikufanyie hiyo mavitu. Hauwezi.
Haya, sasa umemaliza kufanyiwa. Imeisha hivyo.
Haezi isha hivyo. Sasa anakuambia unataka full package ama unataka full package, unapaka unafunguliwa shati.
Sasa hizo package.
Yes, na si wewe unajifungua.
Na utajifungua aje na ni package?
Na ni mwanamke au ni mwanamume?
Haiwezi kuwa mwanaume of course.
Wewe usikii JT anagojea nani wake, madamu wa nini,
Package.
Manake unaona nywele hata imemeamea.
wa massage. Na imemea by the way JT.
Mpaka sasa ningojea arudi, akirudi aende kinyozi.
Sasa this one will be a heavy package.
Very heavy.
Kwanza huja,
Oh,
Very heavy package.
unajua ni kitambo.
how
Tumekaa kaa. So lazima nikiingia pale nimwambie hizi mikono bado ziko. Unajua mikono zao kwanza zinakuanga very soft. Akiingiza tu mkono hapa kwa chest, afanye tu mikono tu hivi. Usingizi inakuja yenyewe.
usingizi.
Yeah, usingizi mpaka unajipatanga umefunga macho, hujui ulienda aje.
So the pleasure you are looking for is usingizi.
Relax, just relaxation.
Kama ni usingizi sina shida.
You feel so good. Una relax.
Alafu Sasa hata
After hapo unajua sasa it depends with the kind of a man.
the kind, where which kind?
The kind of a man. Manake unaweza taka hiyo package, full package elsewhere.
How fast your blood flows.
So full package ina
Unawambia si unipatie namba ya simu, hii package nyingine vile unafanya hizi vitu uje unifanyie maybe kesho mahali pengine, si hapa kwa kinyozi.
In short, JT, you're talking of a happy ending.
Oh yeah, oh yeah, but not
Kumalizia in happy mode.
Hivyo ndo inaitwa.
me. Nisije nikavunja nyumba hapa.
Ona venye anajitetea na venye amependa hii kitu.
Tafadhali JT anaongelea kuhusu wanaume wengine.
Kuna wanaume kuna watofauti, two types.
Yeye hawezi fanya hivyo.
Na wewe mbona unaenda kila every single day?
Maanake kurelax nasikia tu utamu. Ni kama ukienda beach. Si mtu yote anaweza enda beach.
There's no temptations.
Unaenda pale unakaa pale unaona ka breeze vizuri, unasikia vizuri.
So most of it I feel ni kama kurelax, kujipa raha mwenyewe.
So yeah, kurelax.
Shiro, the clip that you saw, it was not innocent.
Haikuwa innocent, ile ilikuwa na vitu.
So whatever JT is trying to paint is so that we don't think further than what we saw.
No, then again you see men, 90% sisi we say we are turned on by visuals and maybe services and all that.
Yeah.
So ukishapitisha hiyo service, kuna akili itapotea. Kuna akili inaenda, hiyo unaweka chini.
Inamwagika tu, inaisha.
Sasa hiyo ufikiriangi ati oh, kuna bibi mahali ama ati kuna watoto mahali.
Oh my God.
Akili wanapotea hapo.
Inapotelea hapo.
You become a single man on that nini?
Ukisikianga mwanaume amepotelea mahali,
Ujue akili ilipotea.
si kupenda kwake.
Hey.
Kuna vile tuliumbwa. Ni kama Biblia pia kina Adam, Jacob, unajua hao watu wote ni Yesu tu alikuja akakuwa mtu mmoja pekee. Hao watu wote wanakuanga na wanawake kadhaa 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 kadhaa. Watano, sijui sita, 10. Solomon alikuwa na 1000. So ni nature, Mungu alituumba hiyo design, eh? Hii sio design.
Yaani unakuja kupaint hapa yani. JT ni kupaint, una paint.
But anatry kuonesha image ya mwanaume, so akiwa pale kwa kinyozi si makosa yake.
Ni makosa ya nature yake.
Hapana, kuna kitu hufanyi kwa nyumba na akiingia pale anakuwa taken away.
Na
Okay, JT, hi.
So he's taken away. So huwezi mblame ati oh bwana, ni nature yetu. Yaani ukiingia pale 90%, you forget everything.
Ketu umeenda ukapata bwana yako ama ika trend. Tuseme kama yenye ina trend, yenye sahii ina trend. Tulionyeshwa uso ya huyo mtu?
Hata sikumbuki, hapana tu kuona uso.
Hatukuonyeshwa. Let us say uso ya huyo mtu.
Utajua tu mtu wako ukimuona mwili.
Hata vidole. By the way niliona huyo hadi ana nini vidole hivi, anafanywa vidole na kasichana hapa, kanafanya hizi vidole.
Hata ukiona mwili.
Aya, kuna mwenye huyu mwenye alikuwa huku kwa kichwa ni mwanaume,
Kuna kila kitu hapo.
Ananyoa.
ananyoa, ame relax by the way, ile ni relaxing.
Sana, hata amelala vizuri.
Miguu ako na kamsichana kako pale, and then hiyo package ingine sasa kuna kamsichana kako hapa kando.
Kando.
Yes. Yani vile amepositioniwa. Mwanaume ameangalia tu hivyo.
Alafu uniambie
And she's shaking very well.
Aongei.
ataongea aje na akili unasema inamwagika.
Si ilipotea?
Hapo hawezi ongea, hapo anaongea na tongues.
Hapo inabidi aongee na taa.
So with that, Shiro,
Imagine bwana yako.
Kai.
Mbona una nini?
So si inabidi wewe kwa nyumba ufanye hivyo ndio at least umaintain.
Okay, we cannot match. This one is being paid to do that.
Okay.
Now look at me, I am a mother. I have three sons to take care of. I have him, the big son, to take care of, to take care of.
Yeah, he's the big son. Good. You're saying he's the big son.
Yeah.
Yeye ndo wa kwanza.
Sasa nataka uone workload. I have the house. Eh?
But you can spare some time.
Look, I want to paint for you now.
JT unasema vizuri.
See, you have painted for us your scenario.
You can spare some time. Yeah.
Now let me paint mine.
Okay.
Here is the workload. I have three boys in the house, and the bigger boy who takes up the energy, like these ones double the energy.
Yes, iko kwa mtu mmoja.
Iko kwa mtu mmoja. And on top of that, anataka service.
Ne, happy endings.
I must serve. I must serve at the end of the day. And now yeye ameamua nyumbani sio kuzuri, does not think about me that pia mimi niko na stresses zangu from my day is long, unafanya kazi huko, you are all over the place.
Yes.
I am also human.
JT amesema wanaume wanakuwa na vitu nyingi za kufanya.
Hata sisi tuko na nyingi.
Unasahau hiyo part?
Wacha nikuulize sasa, hata huyu anafanya kwa barber shop, ako na wanaume wengi
Unajua siku hizi JT
Wa kuangalia.
wanakujanga pia kwa siku, anaweza angalia kama tano.
kuangalia na hizo vitu ndizo kai, see, I thought man is a jealous kind of a human.
Not of nowadays.
Ah, sio sahi.
These ones are just open like that. They will
Unataka service nzuri.
We utaki.
now JT
Unajua hata nilielezea tu ya kichwa, kuna nyingi wanafanyaga mpaka
najua
Utatuelezea tu.
unasahau kama uko Kenya.
Hatujamaliza, utatuelezea.
now mimi, and then niangalie nipate yule ana trend ameenda kupata ile kind of a service. Now think about me. Hii imekufurahisha. I always like to like put myself in the other person's shoe. Yeye akijiweka kwa viatu zangu, eh?
Haezi jieka.
Akuwe ni mimi, yeye ndio ananiona pale, atafeel aje?
Wacha tuone ama JT atajieka.
Wewe ikakuwa sasa you are in the shoes of your wife, akuone una trend, how will you feel?
Okay, you see, no, you see, they always say, it's better a master key than a padlock that goes all the keys.
How will you feel? I stop evading.
You understand? Ukiwa na kifuli inaingia tu funguo zote, hiyo kifuli tunatupa.
Hiyo unatutoroka.
Hiyo kifuli ni fake. But ukiwa na master key inaingia vifuli mingi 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 mingi.
Ai, JT sasa hapa umekuja sana hata wewe.
Hiyo funguo inakuanga treasured.
Hapana, hiyo
Sasa
That's a master key.
unatuchoma.
you are what I can say.
Hebu mwambie bibi ya JT a watch sasa.
Wacha niulize, wewe ukapata master key, unaweza ipeana ovyo ovyo?
Sasa wacha,
Key ambayo inafungua vifuli mingi.
Sasa wewe ndio master key.
unajua we are using symbolism here. Eh, anajiita master key.
Wewe ndio master key.
No, you cannot compare now a
Yeah.
JT.
woman with a man. Sasa mwanamke aenda akifunguliwa tuna funguo tu zote.
Na sasa hii padlock mnaendea si inapitiwa na master key zote.
Unajua sasa mimi sijajua kama kuna kifunguo imepitia hapo.
Everything. Oh my God. This is a commercial place, my dear. It's a commercial place where they have now displayed this, and it's a way of marketing their business.
Okay.
Don't forget that.
Okay, yeah.
And if this is what they are displaying to you, they are displaying to every other man who comes for this. And the after package that you're getting, the full package you're talking about,
Me, I will still stick to my point, eh. Give me these services in the house, then sitaenda kinyozi.
No, are you serious?
utazipokea.
Are you serious?
Yeah, sitaenda kinyozi.
And what will you offer for the service?
I always give. Kwanza wacha nikuulize, ile pesa nakupatia wewe kama bibi ni mingi kuliko huyu madamu yenye nampatia.
Will you also do the same? Kai.
Manake nikienda kumuona, I think at most maybe naweza spend hata 5K, maybe 10K.
Are you saying Ai, hapana.
For you, all the money is, my money is yours. Your money is mine.
You, this
Ai, wacha
Your mine.
human that is, it's not about your money.
tuulize JT. Umesema, have you talked about 5,000?
Nikiwa na 100,000, that's your money.
No, have you talked about 5,000?
Yeah, 5,000, 10,000.
Kai, there is what we call moral decadence in this. Because now if you are breaking down and coming back to money, at the end of the day, you are a human being. You are not even the master key. You are just a husband and I am a wife. You see, we are two humans.
Yeah.
So you must feel my pain. You must feel my pain.
Sasa wewe unajua unaambia JT,
Mi nimesema ni hiyo service anipe, si ndio? Hiyo service ukinipea, I don't have a problem.
JT
There is no problem with getting the
This 5,000,
utanipea.
service.
10,000, instead of going out, tutanunua maziwa.
Sawa, pay for school.
Itarudi kwa nyumba.
Ai, Hapo mi naona unatukoroga, JT, hapo.
Aje sasa?
Kuna venye anatupigisha mbao because at the end of the day he has talked of the master key that is opening many padlocks.
How? Yeah, no, you were
He is the key.
Meaning
giving, no, she was giving an
He is the
that is a facet.
example like ati pia yeye sasa anaweza enda.
That is a facet of it.
Yeah, alikuwa anapeana example, you can also go.
No, no, no.
Si.
It was not even about going.
Yeah.
It is about you feeling the pain that if it was you who is watching what I'm watching on this side, the pain that it creates in me.
Ni sawa.
Eh?
Kate ilikuwa part hiyo amesema, Kate amesema hata yeye anaweza taka kusikia vizuri.
Yeah. Vizuri.
Na wewe JT umekata hiyo maneno, umesema you are the master key.
Yeah. Yeah.
Viewer, hebu kwanza we take a very short break, we come back. Hii debate sijui, but ni sawa, tutajua who is supposed to feel good and who is supposed kuvumilia. Let's take a short break and then we come back.
Ah.
Thank you.
Everywhere. GBS.
Thank you so much. Asanteni sana for the comments that you guys are sending. And the topic today is on fire. By the way, I'm really loving the discussion on board. Nakwambia hawa watu wako hapa. They are just the best for the show. And I hope they are representing you well. Thank you. We are talking about the new executive vinyozis that we have in town. Zile zenye wanaume wanashinda wakienda. And we have a man guest here. Ametuambia hata ana wish aendage kila siku. Kila siku. So we have our guest here, JT, and I represent men. Na hizo massage zenu. Yani na tumesikia mpaka kuna haina shida. And then we have Kate, and this conversation is just the best. Keep the conversation running. Kama uko na question, just send me, I'll read it out. Alafu, our social media handle ya GBS TV Africa. Our SMS line is 21144. So before we went on that short break, Kate alikuwa anauliza ni nani ama nani anafaa kuwa na pleasure most, by the way. Nani anafaa kuwa underlook? Kwa sababu JT was talking about a master key and a padlock. And in this case, na feel ni kama anasema wanawake hawafai kuwa padlock.
Padlock inafunguliwa na every key.
Wanaume.
Thank you, JT.
Yeah.
I want to jog your mind. You see, okay, let me bring
Hey, okay.
Now you see there are men out there.
it.
Si mnajua mwezi taka padlock ambaye inafunguliwa na every key.
Thank you for that. Now, JT, think with me, think with me.
Wherever you're watching, support me.
Eh? When someone is creating or tengenezing this padlock, Shiro, when you buy a padlock, it has its own key, right? It has in its own key that is purposely made for this key.
Yes. Na hiyo key haiwezi fungua another.
Exactly, just that. So whoever created, wacha
Na mbona JT hapa ni master key?
No, let me
tusikie, JT is lost. Now, this padlock is meant for one key.
One key.
Now, the master key can open this. Don't you see that's another key that is coming into the padlock that was already made for one key.
Which is very treasured.
This one key, now look, this one key is no, the man who was created for this woman is you now.
Treasured. Yeah.
Let me use you. Is you the number one man.
Yeah.
And now you have gone, and many of you, you have created a tribe of master keys that are going to these vinyozis.
To become the master key.
So even mwanamke wako atafunguliwa, because think this way, this is a
That's why I said you need to have a padlock yenye haiwezi funguliwa na every master key.
si itafunguliwa?
Na kama wewe unafungua ya
Hapana,
Wacha nikwambie,
wenyewe JT,
sasa unajirudi, you're going after your own word.
wewe ushaijua kwa nini bank inalindwa? No, kwa nini bank inalindagwa na mpaka maaskari wengi?
sasa yako inalindwa.
Because there's something treasured hapo ndani, si ndio?
Sasa you are
So
So
busy going
JT
yangu, mine lazima niilinde na many.
outside, unailinda na uko nje huko ukifungua zingine
Hapana.
anailinda.
aje na
Sijui.
Waaskari, maaskari lazima uweke maaskari kwa bank ndio walinde money, pesa iko hapo ndani.
ameacha yake.
So my padlock has to be taken care of. Inalindwa vizuri, ilindwe vizuri.
Ilindwe. Lakini hii master key.
But if you have a master key, but let's not go there. What I want to ask, eh? Manake kuna vitu hatupati kwa nyumba, si ndio? Sijasema kila mtu akuwe ati oh, master key ama whatever.
Yeah.
If I may be personal, eh? Ni lini ushaifanyia mume wako massage? Let's go there.
Last Saturday.
Sijui kama ana watch mpaka anangoja.
Ameipoa. Anaipoa out. Lakini last Saturday, Kate, how did you do it?
You see, JT, I advocate.
Because these people, it's all about how they do it.
Tunapewa yeah, full package.
Yeah.
Wewe ulifanyaje?
Ulifanya full package.
Si venye unaendanga. This is not commercial.
Ina mpaka shingo. Huh?
This is something I'm doing on the side.
Kwa hivyo you are also agreeing on the side that you don't do it well.
Yeah, you agreeing you don't, yeah.
You see, let's agree on one thing. Eh?
You don't do.
When we got into this institution, we are equal partners, And we have these responsibilities for each and every one of us.
Yeah. Mm-hmm.
Now, it is our duty, it's my duty to make you happy, and it's your duty to make me happy.
Don't I make you happy?
How?
No, you don't.
Hebu tuambie, by the way, JT.
Don't I make you happy?
How do you make them happy?
Fanya hivi.
Okay.
Bibi hawatch.
Eh.
Bibi hawatch.
Ouch.
Ehe.
Juu already Kate ameshakwambia alifanya Saturday, although hakuifanya kama vile unafanyiagwa commercial.
Yeah. Wacha nikwambie, wacha let me just get into that.
Hii haijalipwa.
Mwanamke kuna kitu moja hajaijua kuhusu mwanaume. Men love, do I call it calmness? And hatupendi kelele.
That's true.
And tunapenda being taken care of. Kama mtoto, unasikia kwa nini mnatutaka baby? Oh my baby, my baby. I come first. So lazima nikuwe taken care of first.
Na kwani nyumbani wewe unapewa massage ukipigiwa kelele?
So that I reciprocate.
Kwani wewe unaishi wapi?
Hapana, sio massage peke yake. Nikishaingia kwa nyumba ukini turn off, hata hiyo massage uniite kwa bedroom sitakuja.
Lakini JT, kuna kitu nataka kuuliza. Every man, when you ask a man, they always put the woman on fault. Ati hey, ananipigia makelele,
They don't do.
Hata Adam, it's always hata Adam Eve ndiye aliharibu maneno.
ananifanyia.
So
Ni shetani.
I think then they are always trying to play victims that we don't do, we don't do.
si shetani. Wacha nikwambie, if I come home, let me tell you the truth.
That's why they call themselves boys.
Nikiingia tu kwa nyumba, if you are silent na uni welcome kwanza, ndio maana unaonaga wanawake, I'm not saying nyinyi ni wabaya, wanawake wengi wa Kiswahili wanajua sana kutunza wanaume.
Boys, boys club.
Maanake hata akiwa na hasira nini, kitu ya kwanza mwanamume akiingia, they first take care of, anamtoa viatu, mume wangu karibu, maji ya kuoga yako tayari, umepiga mswaki, mswaki ndio uko na dawa. You see, unaona?
Kate, hebu note wewe.
So after that akija kumwambia lakini mume wangu nataka shilingi 100,000.
Ati ha.
Atatoa.
You see,
We utatoa?
Nitatoa because umenikaribisha vizuri.
okay, JT, unasahau.
Hata unaambia njoo, njoo chumbani mume wangu, nikuandalie mambo kadha wa kadha huko ndani.
Unasahau. JT, sikatai, that is where we are coming from.
This is
Yeah.
But today's woman, now
JT.
Yeah.
think of you, even yourself. Eh?
Yeah, the modern woman.
Here, the modern woman, you want, sikatai, this woman,
Enye anasema anatembea na pumps. Enda ukajichukulie chakula mwenyewe.
Lakini sio wasichana ndio mnaenda kupata kwa Executive Kinyozi.
hapana. This woman, I want you to look at the woman at home.
No.
This woman, you have allowed her to work. You have empowered her. You are the one who want her to go working.
Yeah, and she forgets her whatever her job as a woman, as a wife.
No, don't forget. She has not forgotten. She's just busy and overworked.
Okay. Busy mpaka chakula niende nijiwekee mwenyewe kwa microwave.
And on top of that, hapana, we have not gotten to that.
Hauwezi nipelekea chakula uniwarmie vizuri niletee.
We have not gotten to that. Now that one, I know you are just playing
Okay. No, it's true.
your master key.
Hapana. Okay, I
No, it's
Serious.
think,
true.
But look at this woman. Eh? She's been overworked.
Yeah.
She's working at her own job. She's working to take care of you and the family that you have created together.
I'm equally doing the same.
Nobody thinks, no, you're
are you doing the same?
Yeah.
not. Hi.
I'm busy at work.
Mwanamume akitoka kazi anakujanga anakaa, does not care how you've been. Sisi ndo tunaulizanga, how baby have you been?
No, now let JT, you do it.
Yeah.
You
No,
You don't even go
equally.
it depends.
to the kitchen to cook.
Huyo ni wako.
Huh? You must be a special breed.
Mimi kitu najua ni mimi nikiingia kwa nyumba kama nimewelcomewa vizuri, nitaenda nikaa karibu na yeye nimwambie baby.
Hey, wewe kitu unajua.
Unajua wanawake wanapenda attention. Most of yani wanawake ni attention.
That's true. Yeah.
So ukini welcome vizuri, hakuna kelele. Pia mimi nitakwambia, hey baby, hebu kuja ukae hapa kando yangu. How has your day been? Uko poa? Hata naweza kumassage hata mikono kidogo.
Wewe unaweza fanya hivyo?
I always do that. You know?
Kama unafanya hivyo then hakuna shida.
Hey, ebu, no, I want also to hear it from my viewer.
Ah ah. Sasa yeah.
What do you see? Is it because it's like you're saying somehow women are at fault, ndio maana mnaenda kwa kinyozi.
Wao ndio chanzo.
Chanzo.
Wao ndio akifail.
Aki kuna mwingine
When you are the head of the home.
Kwa nini mpaka imeandikwa kwa Bible wanawake ndio wanajenga nyumba?
Hapana. Si hakuta ni sawa.
Haikuandikwa mwanaume. Mwanamke ndiye anabomoa na mwanamke ndiye anajenga na ndiye anabomoa.
Juu mwanaume ni key.
Lakini sasa JT, sijakataa, that is true.
Haikuandikwa mwanaume. Okay.
Lakini you being the head of the home, you are the head.
Yeah.
The head usually will guide. This is how we are going to stay. These are the values that we are holding as a family.
But you should give me the steps.
So sikatai kama
Kate, lakini haumpe ile massage anataka because they
Exactly.
yeye
are
You lead me.
ananipea massage yenye nataka.
Wacha nikwambie.
yeye amesema anapeanaga.
Wacha nikwambie.
If he can show me by actions, then I can follow.
Hata mtoto wako, your baby, no, your baby unamwitanga mtoto wako, si ndio?
Because
Baby. Lakini haizi kuja tu akwambia mom, nibuy sweet ama mom, nilie, anakujanga na kaujanja, ni mama anakushikashika kidogo, mwisho anakwambia mama, si unibuy kagari ama utanunua eventually, right?
That's true.
So you are the, wewe ndo yeye ndo ana lead. Mwanamke ndo anastahili ku lead. Akiona nyumba inaenda hivi,
Huh? Wewe unaharibu. The man is the head of the home.
nionyeshe mapenzi, nitatoa pesa yote hapa kwa table.
Aya, JT, wacha nikuulize.
Hatukatai mapenzi, JT.
Oh, kwa hivyo Kate, ninaona penye women go wrong.
Nionyeshe massage.
Sasa mimi si yuko woman tena.
Wewe.
Exactly.
Hebu nisikie yako, Shiro.
We are willing.
Kwa sababu anasema kuna hii point anasema wanawake ni kama sisi ndio tunafanyaga bank zinafungwa zaidi.
Yes.
Hizi bank zao.
Yeah, it's true. It's true.
Anasema akifanyiwa vizuri anatoa.
Ita reciprocate.
So we are supposed to be at their service all the time, even when this person is just throwing insults.
All the time. Once you at my service, nimesema swala muhimu sana.
Mimi nikuwe pale nimenyenyekea mume wangu.
Angalia wanawake wa Kiswahili. Hata kama amekasirika na maybe points kama 4 5 you failed. Once ukifika kwa nyumba, they welcome you so well. Anakuita kufanyia massage, mume wangu umeshinda. Anakutoaga mpaka socks, massage za miguu. And then from there ashakupea chakula nini, umekula umeshiba, alete shida sasa.
JT umebaki huko nyuma because things have changed.
Akileta shida tutatatua.
Sasa
Right?
Things have changed, JT.
tuseme
We are not in that woman anymore.
No, first go in a good way.
Sikatai. If it is okay, if our family, mimi nabaki nyuma nikimngoja, then I don't have an option but to be that woman that you're talking about.
No, but now let us come
But
No.
to this idea, JT, just coming.
That's why you are called blessed. Manake you have to go an extra mile. Kwa nini wanawake wanakwanga?
No, JT, blessed, extra mile tena.
Kwa nini sahi, wacha niwaulize, kwa nini sahi mwanamke akatoa nguo, sahi mwanamke atoe nguo inside of maybe in front of people kwa market?
you see, I'm human. I will get to a stretching point.
Kwa nini kila mtu atakimbia kumfunika? Mwanaume atoe nguo tu kwa market. That's why you are called blessed. Mwanaume atoe nguo kwa market, hakuna mtu atamshughulikia.
Si ni kwa sababu uchi wenu ni kidogo na yetu ni kubwa.
Sio mambo ya uchi. You people are very very, how do I call it? Special. You're special.
That's true.
Now, if we are special, I don't think...
And you need to go an extra mile to be special.
JT, there's something I want to ask before we tumalize hii show.
Yeah.
Kuna hiyo aspect ya unasema your woman is very special.
Yeah.
First, before I ask, your woman anajuaga unaenda kunyolewa huko kwa executive?
Ah, of course, lazima atajua nanyolewa, lakini ajui naenda executive. Ndio maana nimesema I hope she's not watching.
Extra package. Why?
Manake hiyo executive, hata I think nikijua hii Women's View inaenda repeat, tutahave ku switch off tuende to watch movie.
Kwa hivyo it's something yenye unajua is not good already.
She's not okay with it.
Because there's something somewhere she's failing. That's why naenda
Why?
You see, me I'm a...
executive kupewa hii massage. Manake siipati kwa nyumba.
So you would rather deceive her and enjoy your life.
JT.
No, I'd rather do something even if it's awful but save my marriage.
Huh?
Because siwezi mwacha niendee
Nah.
Aiwe, hebu rudia hapo tena.
huyu. Sikia, huyu ni wa kupass two time. Kuna wife material.
But see, there is nothing special about the woman that you're talking about as special.
There's wife material, eh? This is a wife material. Hakuna vile naweza mwacha huyu niende huyu wa kinyozi. Huyu wa kinyozi kuna kitu ananipatia sipati huku. Huyu wangu ananipatia 95%. Hii 5% iko kwa kinyozi.
Unaendea 5%. Na sasa hii 5% kwa kinyozi akijua itakuwaje? Si utapoteza ile 95%.
Ah, hawezi jua. Utajua aje sasa? Na mimi nimeenda kinyozi kunyolewa.
Hii kujiamini sasa ndio shida.
Nimeenda tu kunyolewa.
Lakini sasa kuna mtu anasema hapa kuna kaukweli JT anasema, lakini anafaa atolewe hapo. You are killing people.
The truth is, Shiro, I agree with him to some extent.
Ah, she has finally
No, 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 no.
No, no,
agreed with me.
No,
no, no. Me, I'm not agree.
She has amesema you are agreeing with me.
no. Let me finish. To some extent, that we, no, no, no.
Hiyo extent ni tayari 5%.
Listen to the extent that I'm talking about.
Yeah.
I'm talking of where this woman is coming to meet you at some point, but you also as a man has to come and meet me at some point.
Kwa hivyo,
Because wewe unaenda kutafuta raha nje, mimi napewa na nani?
No, we were talking about massaging. Hatujaongelea mambo ya raha.
aya, wacha.
Hapana.
Tumeongelea kinyozi.
Shiro.
We were talking about kinyozi, si ndio?
Kate, there's this thing. Yes, Kate, there's this thing, eh? Wewe sasa, wewe unasema the result of hizi executive kinyozi vile anasema happy ending and also to number kupewa mka happy end.
Na usisahau anaenda every 2 days.
Wewe una support cheating?
No, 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 I'm not for cheating.
Like, lakini you had said before you don't care about your
No, she said she's amenijoin. She has
I said what I
husband.
joined me.
don't care is knowing what exactly they go to be done about. Now you have made me to know.
No, amesema I'm supporting JT at some point.
No, to some extent of meeting each other,
JT.
Where?
pleasuring each other. That you're giving yourself for a bit, eh?
Where?
So that you don't have to go seeking pleasure outside.
No, I'm asking not only you, even the women that are watching outside. Ni lini anafanyanga mume wake massage? Hii kuweka mikono huku unasikianga mikono imepitishwa mpaka niingizwa mahali sisemi.
I'm for this. I am for this.
Unasikia tu vizuri.
JT, this woman must, maybe she does not have the time or the know-how of doing this.
When? When? You need to create time.
Then wacha tufanye hivi, sina know how, hauna know how.
Create time.
Tutoke sisi wote twende tukafanyiwe massage.
Bas, aya.
Hapana, hapo tutaanza kutoshana na kifuli na funguo.
Hapana,
Haziwezi toshana.
JT, Aya, vile unaisema, unasema there is this percentage that you don't get from your wife, and that
there are right places for these things.
Yeah.
is why you are going to get it from your,
Kinyozi.
hatutasema mpango wa kando, from kinyozi, si ndio?
Si mpango wa kando huo.
But then this seems, because vile umeieleza ni kama inakuja kukaa ni kama cheating, unajua hivyo?
It is cheating.
So do you advocate?
What is cheating? What is cheating?
He does not know what is cheating, by the way.
What is cheating? Wacha nieleze simply.
Cheating ni nini? Maanake sijui cheating.
You have food here.
Ujui cheating ni nini?
Cheating ni wakati unafanya hiyo act. Si ndio?
Sinao hivyo ndizo mnaenda kuzifanya.
But if you're getting massage ama what is cheating? What is cheating?
Okay, if it is the massage and everything, we don't have a problem. But what we have seen is that there is a nini.
I think I have a problem.
Ama cheating ni pia unasikianga ati ukitextiwa ama hiyo pia ni cheating.
Okay, cheating is, let me say cheating is broad according to how I see it.
Sasa wacheni tuulize viewer.
Unaona venye una entertain.
Sija entertain ni kitu sipati nataka kupata.
Wacha JT and Kate, cool, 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 tafadhali. Na mniletee maji ya fridge hapa. Viewer, hebu tusaidie kujua what is cheating, because hapa tuko na hii issue that is it vile JT anasema sometimes kuna happy ending na sometimes kuna kuchukua tu namba.
Ni massage tu. Massage tu.
Is it part of cheating? Kwa hivyo hii kinyozi pia iko na cheating, and he did not tell us ama anaisupport, by the way.
Na support massage na kinyozi.
So anajifanya hajui cheating ni nini. What is cheating according to you? We are going to take a short break. Tukirudi mko mmeniambia cheating ni nini, and I let JT know atuambie hizo ni nini. Thank you.
Everywhere, GBS.
Hello people, how are you? Thank you so much. Why am I laughing? It's because hii debate, hata kama tumeenda break, there are people who did not go for break. They are attacking each other here. So thank you so much for tuning in and the comments. Asanteni sana. We are still talking about the executive kinyozi in town nowadays and how it has changed, wacha tu tuseme the way that we have always known about kinyozi. Si tulikuwa tunajua kinyozi uende ukae chini unyolewe, hizo manini zifagiliwe manywele. Siku hizi hata kwa kinyozi unaweza fikiria ni hoteli. You don't see even a single hair imeanguka chini. So it has really changed. And when we were going, hey, JT alikuwa anajifanya hapa anatuuliza ati cheating ni nini. JT, cheating hujui ni nini?
Cheating najua ni the action, the action, the real.
The action, sawa. Kuna mtu hapa ameniambia, aya, Peter anasema, according to me, cheating is more tangible than kuona. Umeelewa? So yeye ni kama anasema ile ya kuguza.
Exactly what I'm saying. Ya kugusa.
So akisema tangible, si kwani ile kuguza sio cheating?
Hiyo si cheating.
But kuna mwingine pia anasema there is massage cheating. If your wife meets you in that parlor, hata anaweza kumwagilia maji.
Yeah, women are like that. So sijui kwa nini, because what I know with men, hata nikienda petrol station maybe niko na gari yangu na ninawekewa tu mafuta. Nikifanyiwa windscreen ikipanguswa, naweza toa tip. Nitajipata nimetoa tip. Why? The service is good. Okay? So pale kinyozi nimeenda maybe nimenyolewa tu kichwa. This extra thing they do mpaka nasikia veins zinasimama. Kwa nini nisitoe do?
So according to you, touching is not cheating.
No, touching is not.
So let's say for example saa hii ukitoka kwa hii show on your way to kinyozi, upate bibi yako kwa gari, yeye hata hajafanya kitu by the way, lakini there's just some hands all over zina massage, unaona huku.
Nah, no, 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 no.
Is that
No, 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 no.
Shiro,
One thing, no, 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 no. Let's not go there. Let's not go there.
why is the gauge different?
Wait, wait, wait. Mwanamke ndio mkono ipite kwa mwili hivi.
Kipimo inafaa kuwa sawa.
Unajua mwanamke sio kama mwanaume. There must be some emotional attachment, some ilianzia mbali. Lazima walianzana mbali.
Hapana, labda hata yeye alitaka pleasure kama wewe.
Hakuna, haikuangi ya one time, haikuangi ya one time.
Si anataka kurelax.
Hiyo kurelax huwa wameanzana mbali. Mwanamke si mtu unapatana tu na hivi na aanze tu action.
Can I prepare?
Mwanaume unajua sisi hata ukiwa umesimama kwa barabara na kitu ipite hivi, sisi unajua sisi ni macho.
Let me prepare your mind. Sikatai.
Mwanamke ni I think audio.
Mwanaume ni visuals, unajua mimi ni producer. Mwanaume ni visuals, what we see. Mwanamke ni audio, what they hear.
Okay.
So ndio aguswe mkono ipitie hapa, audio ilitembea mahali. Aliongeleshwa vizuri.
Na sasa, the dynamics of the society are changing, and that one you cannot refuse. And the marketing strategy that they are using on you will also be used on us. In some days to come, you'll find them parading young men with heavy wares in our parlors.
So inamaanisha umeongeleshwa na hao wanaume wote.
Sikatai, now listen.
Inamaanisha kila saa unaongeleshwa tu.
No, I want you to think in this line. You see how wewe unakwama na hii standard gauge yako. That this man, I have things, I have to find my pleasure here and I cannot find it at home. Now, even in our parlors, that will come.
You see what Kate is not
Now,
And you will find someone massaging me also, and I'll be enjoying, and it will be purely business.
understanding is when I go to a barber shop, no, when I go to a barber shop, it's because I want to relax. Something that I don't get in the house.
Ah. Same thing happens when you go to salon. So, but anyway, before we just continue, because I think that's a fight yenye nyi hamtaacha kufight nyinyi wawili.
Sure, Shiro.
So let us now think, because we were talking about it as being a marketing strategy, si ndio?
Yeah.
Let us now think about that woman mwenye ako kwa hiyo, yeye ni pesa anatafuta, si ndio? Na umesema vizuri sana that unaweza mpea hata 100 because of the services zenye anaoffer.
Yeah.
Hiyo sasa side, huyo mwanamke, tell us about that person. What's your opinion towards the person mwenye sana?
Wewe unaonaje ingekuwa ni kazini yako? Kazini yako ama sister yako anafanya hiyo service na they do it so well. Akipatiwa an extra coin, is there a problem?
Naa.
Exactly. Haina shida, lakini kwa sababu ni kuna bwanako anaenda pale, mbona mnaleta shida?
Tumeongea kwa cousin ama sister, lakini kuna kitu.
Exactly. Sasa huyo ni kazini ya mtu anafanya ile kazi na they are doing it so well. Wako poa, massage na nini.
So ile ni profession.
It's profession. Kwa nini simpatie hata extra 5000 nimwambie, "Hey, I love your job.
5000. Aki, you people are
I love your job."
Shiro, Shiro, for my case, the fact that he told us there is an extra package if someone wants.
giving tips.
Now, if my cousin is here and my relative is here and is getting these extra packages, it means, first of all, there is a moral bit of it that will be eroded. Mi sina shida, they can get the money if it is purely business.
Ana shida, ana shida.
No, if it is purely, they are just giving the massages and shaving the heads and they disappear without going for the other.
Ana shida. Unasikia vile anajicontradict?
No.
Anasema ana shida na akanipata hapo kwa kinyozi.
Sina shida na, look, hapana.
Mikono zimeingizwa hapa. Sina shati.
We are not talking about my husband.
Zinaingizwa hivi.
We are not talking about my husband.
That is another case.
We are talking of a cousin or a relative doing the business.
Okay, for your husband is another case.
See, that's what you've asked about someone close to me
Yeah.
Now, no, yeah.
doing this. My opinion of this lady, right? Now, me, I don't have the problem if she's doing it professionally. Now, if my husband
And
What if she's taking, no, what if she's taking
is going there
the profession of them is doing the whole massage.
your husband ama, yeah.
Kila mahali.
without kila mahali.
Me, for me, you see, I'm supporting the lady and the
Kuna kila mahali hiyo pata tu kusema.
Now, kama ni kila mahali, me, I will not support them.
man. I'm supporting both of them.
Now, this is not your cousin or any other person.
Yeah.
It's the woman mwenye saa hii tunaongea anapeana hiyo massage.
Sasa unaona yeye amekuja pande yangu.
You see, no.
She has joined me because me, I'm supporting both of them.
I'm not with you. Mm-mm. Uh-uh.
Huu mwanamke
Wewe una support.
I'm not with you.
anapeana na support. Huyu dem anapeana massage.
Afanye tu hiyo kazi.
Ah, ako sawa. Na huyu mwanaume mwenye anapewa ako sawa. So umekuja side yangu.
Ona huyu.
You're saying it's okay. Amesema I don't refuse. It's okay.
No. I talked of the professional being bit of it without the immoral, get that bit of it.
The extra. But you said if it's for this lady, if it's your cousin, it's okay.
No, yes,
So you are
So long as your husband doesn't go there.
without the immoral bit of it, eh? Without the immoral. You see, you told us that you want to go often. Why? Because it is tempting and it is sweet. And with time, JT, let me prepare you that you will find yourself falling into the temptations.
Wait. No.
Yes.
There's a clip I saw on air. Sijui, I think kama producer angeweza kuiweka, where the man is getting into the house and they are getting all these services. Eh?
The woman is dancing.
Yeah.
So that's the kind of service you want us to.
Mwanaume, wewe hujaona anampatia mpaka funguo ya gari.
Ukipata hiyo nyumbani hautaenda kinyozi.
Funguo ya gari hivi.
Ukipata hiyo yenye unasema.
Kwa nyumba.
Eh.
Naenda kinyozi kutafuta nini?
Ah.
Nikipata hiyo kwa nyumba, which I know I cannot get. Eh? Yeah, hiyo clip angalia. Eh? Angalia vile anamfanyia. Eh? Eh? Kifunguo ya gari. Kifunguo ya gari.
Just because of dancing.
Of course, amechukua mpaka anainua miguu. Na kuna Niliona mpaka kuna, I think, mtoto, hii clip nilikuwa nimeiangalia, kuna mtoto atakuja hapo. They don't care about kama kuna watoto ama basi utasikia, oh, kama vile Keta alikuwa anasema tuko na watoto, I have a luggage, sijui I have a load of work. Siwezi ona mtoto anakuja anaona mzee anachezewa.
JT, JT, unajua?
Eh? Niambie kwa nini sitatoa 100,000 sasa akiniambia kuna hata anidanganya niambie the mother is sick, anataka 100,000.
Aya, Kate, sasa.
Kwa nini nisitoe hapo?
Ashapewa kifungu ya gari already.
Kwa nini nisitoe? Ame relax, angalia ame relax. The man is very relaxed. Anashindwa, ai nianzie wapi? You see, this is what we want. Ona paka hug vizuri uko
So this
Want to get this every day.
kitchen.
You won't get it every day in reality. But once in a while, I can offer this.
Of course, even if it's not every day, even if it's a week, give me at least
If it will come with heavy packages.
you see, Kate has heavy packages behind it.
4 times.
No, and you must deserve this.
Amesema not every day.
You must deserve this. You just,
Unasema not every day, si ndio?
What do you mean
yeah.
A week, give me 4 times then.
when you say he must? Let's know. What do you mean when you say he must deserve it?
You see, what I mean is this. You know, some of you men, you know, you are full of bile. Umenimwagia bile the whole day, or you're not giving me the attention also that I need as your person, and then you come home and you expect me to be there.
Dancing for him.
I will not have the energy to do that.
No, it's not, no. Anapenda tu excuse. Wacha nikwambie, it's not only that.
No, it's not an excuse, JT.
Hata my woman nimpate tu ako kwa nyumba, ako tu sawa. We were talking, I think, before we went for break. Hata nikupeleke hoteli supu aje. Tuko sawa, I want to treat you. You start questions.
Of course. Nitauliza.
Ah, me, I love to flow.
Unipeleke mzuri. Si ni lazima tuna confirm.
Unaona?
Shiro,
Sio mambo na kutreatiwa
Kate.
si mtu anajiongelelea pake.
vizuri.
Mimi nikijipatikana, me I love to flow.
Wewe umesema vizuri ati
I want to enjoy the moment because now, unajua these days, these things don't come often. Now you see, like when someone is treating me like that, this service you get it then.
No, nimekuuliza, nimekupeleka hoteli, nimekutreat vizuri.
I'll be there.
Why hata kufika tu kwa gate umeanza chaos?
Unajua kila mtu anajiongelelea JT.
That's your nature. Hivyo ndo no.
Wewe ume withdraw hapo. Wewe uko tu
Wewe hapo
Mimi ni kesi
sawa.
hauko.
yake.
Nikikutreat vizuri hivyo uko sawa.
Yes.
Ata shake ndio anamaanisha.
Atashake.
Yeah. I'll be at your service.
Oh, is it? So let me just be personal.
Na kuna ile siku yenye
Do you want to tell me your husband is always wrong every single day?
No, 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 no.
So do you massage him every day?
If I have the energy.
You see? Anaeka if. Kwa nini if inaingia?
It is true. You see, like today we are here.
kwa sababu ako na if.
Out of this talk, you have drained all my energy. And I still have a lot of work to do.
Yeah.
When we get home, maybe we'll get home together. Sasa I drop my luggage and I start. Seriously, I also need to relax.
So hiyo ni modern woman, eh? Kwa nini siende sasa? Amesema ukweli. Kwa nini siende kinyozi kurelax? No, ask me.
No, we are both of us. Why don't we help each other relax? And then,
Sasa wewe kama mwanaume JT, ni vizuri, lakini Kate ni kama ana nini, ako na but.
Anaingia kwa side yangu, si ndio?
Haingii, amesema if she's being treated well.
Hapana, tuingiani hata.
Ndio ninauliza as a
Oh, give me a
Do I treat her
man.
time also. Give me a time also.
bad every day?
You see, you're talking like you want this service to be every day because you said you want to go twice daily.
Do I treat you bad every day? No, I said if you have a week of 7 days, at least give me then basi thrice ama 4 times.
Na wewe unapeana nini? Are you giving the service also? You see, it has to be two way.
Of course, they say
It has to be two way, JT.
you lead, we follow.
No, ooh, you tell us we are next, and you, how can now the head is, you know, the neck is on top here.
You lead, we follow. Si tumetoka kusema hapa mpaka Bible imeandikwa vizuri, wanawake ndio wanajenga nyumba na mnabomoa.
Sikatai, we build, and we build according to how you are coming.
Kate, what I
Exactly how I'm coming towards you.
Tunajenga vile mnakuja.
How I'm coming towards you. Kumaanisha you're leading.
Kate, lakini
No, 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 no.
I'm following.
unafaa kumdansia throughout, you know?
Look at this one. Where una dancing throughout?
Wachana na mimi.
I love this. Aya, ingieni nyinyi wawili. Niko peke yangu.
Ndio niulize, unafaa kudance throughout
Eh?
No.
ndio bwana yako asifanye nini?
Asiende kwa kinyozi.
Sasa.
Asiende kwa kinyozi.
No, that is toxic feminism because
Si.
So ukinipata kwa kinyozi,
and
ameingiza mikono kabisa, utakuwa unalaumu nani?
yes, so
Utalaumu nani? Mimi.
of course.
Na hujanifanyia hiyo.
Why did you allow?
So,
Hujanifanyia hiyo.
Hukusema unataka na hukunipea chance.
JT, in this whole thing, I think it's a topic yenye we can hatuwezi ongea tushibe.
Yeah, of course we can't.
In your view about executive nini, yani wewe msimamo wako before to nini to wrap up because time imeenda sana.
Yeah.
View yako ama opinion yako mahali umekaa hivi towards hii executive kinyozi ni gani?
One thing I think I would talk about these people, the ladies, continue doing what you're doing.
In fact, you need to go an extra mile.
Jesus.
Of what?
Kama ulikuwa unapitisha mikono inafika hapa, niambie hadi nitoe mpaka kila kitu, upitishe kila mahali nisikie mzuri. I'll pay all the money that I No, I will relax.
I hope your wife is listening now.
Unajua hata nikienda kwa nyumba, hata kama nilikuwa najua nitapata kelele.
You will have left everything there. Your woman will have nothing to enjoy.
No, nitaenda kwa nyumba kama nimelala kwa kochi, hata upige kelele nitakuwa sisi. I have relaxed. I am okay.
Alafu tuseme ukishafanyiwa hizo vitu zote, umeentertainiwa, umefanyiwa hizo massage, nataka tu kuuliza juu mi niko najua viewer anataka kujua hivyo.
There is a happy ending even.
Wacha nikunywe maji, manake najua ni kali hiyo.
Ukishaenda
Ehe, wacha ikuje.
kwa nyumba, probably hiyo siku bibi haja kupea stress.
Yeah.
Juu kuna ako ka feeling kazuri. Utaweza kumaliza ile kazi na kugojea nyumbani vizuri.
Si alimaliza huko.
Ah, of course, hapana. Mwanaume aliumbwa muscular. Mwanaume hakuna kazi hawezi fanya any single day. Hata sasa atoke kufanya kazi, apatane na mwingine pale. Vitu zina kuanga always alert. Ita nini?
Acha tu tufike hapo tu.
Gosh, hii dunia
Mimi
Nini alarm itasimama tu.
isimame nishuke.
Kate, alarm inasimama.
Alarm itasimama. Hii haiwezi lala, hailalangi hiyo, inasimamanga anytime.
Ndio nasema dunia isimame nishuke mimi.
Kate, view yako on this iko wapi? In this Executive Kinyozi, we uko side gani? Una support side gani?
Ako side yetu, alishaingia side yetu.
Hapana, wewe usiniibe juu sikuji. Hiyo yenu tushuke, dunia tu isimame tushuke tuwaache hawa.
Ibaki huko. Wao waendage na hao manini
Hii.
No, we still
wao.
Because number one, Shiro, you see kuna maybe yeye ako na generator inafanya kazi throughout.
need you. Hamwezi enda mahali.
Kuna wenye generator yao ikienda moja, that's it. So the woman at home is left.
So nice.
Boma inaharibika.
Viewer hapa alinde.
So lazima alinde before iharibike huko nje.
Viewer hapa tume
Huyo lazima alinde before iharibike.
Si pia mwenyewe ajilinde.
JT Kate, leteni fridge hapa karibu ipoeze huku tuwarushe ndani ya fridge. Anyway, viewer, hii I think I don't know. JT yeye ana support, ana support kila kitu na anasema hata hao mademu waendelee kabisa, hata waongezee. Kate on the other side is yani huyu ata protest very soon. Hataki hiyo maneno, like ana feel it's too much. What about you, viewer? Unaonaje? What is your view on this? We unasimama wapi? Where are you? Kindly let me know. Hizo comment ziweke, hizo your views nitumie, nitaziona so that we can tackle them even coming next show. Thank you so much for joining. Kumbuka, our SMS line is 21144. Our social media handle, we are GBS TV Africa. Tutumie views zako. By the way, I'm really waiting to nizione, nisome, so that I know what you think about it. Thank you so much for tuning in until this time. I have had a wonderful time. Thank you so much, my guests.
Wanaume watakuwa side yangu wengi, watakutumia, utaona. So many.
Utapigwa mawe, chunga sana
Wanaume
Thank you, thank
ukitoka hapa
watasema
you guys.
nje.
iko sawa, iko sawa, iko sawa.
I have to wrap up this thing. Wacha wapiganie huku behind the scenes sasa. So thank you so much, guys, for coming and for that openness and for also keeping this show very nice. We really appreciate. Guys, until next time, keep safe. Bye.